Huyu ni nani? Ngoja kwanza ni nani? Hello, nani mwenzangu hapo?
Nelia Gerard.
Okay, Nelia Gerard, hongera sana. Hii ni Master TZ Online TV, uko live hapa kupitia Master TZ Online TV. Nelia, issue ya kwanza kabisa au swali la kwanza kabisa ni kuhusiana na Majaliwa. Kama unavyoweza kufahamu, Majaliwa ni kijana ambaye alijitoa muhanga wakati ajali ya ndege ilipoweza kutokea, yeye akajitoa muhanga kwenda kusaidia baadhi ya abiria ambao waliweza kuwepo mule ndani ya ndege. Baada ya hapo serikali ikampatia shilingi milioni 1 na kazi ya moja kwa moja ya ajira ambayo Majaliwa aliweza kuipata hapo kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe kama wewe unaonaje kwamba serikali ingefanya nini zaidi kwa Majaliwa? Maana Majaliwa alitoa uhai wake.
Mimi kama mimi na sana serikali ya Tanzania imeweza kufanya vizuri kwa kijana huyo Majaliwa aliyejitoa kuokoa abiria waliokuwa katika ndege ya Precision Air iliyopata ajali kule Bukoba.
Yeah. Yeah.
Naishukuru sana, nawashukuru wale wengine walioweza kutoa zawadi kwa ajili ya kijana huyo, lakini zawadi tu au pesa isingetoa katika jambo lile alilolifanya, kwa sababu ilikuwa ni jambo kubwa sana na ni la hatari, lingeweza kuhatarisha maisha yake. Pia naishukuru serikali kuweza kumpatia ajira ya moja kwa moja kijana huyo ili aweze kujikimu yeye pamoja na familia yake.
Oh yeah. Okay, lakini Majaliwa hakuwa peke yake hivi. Majaliwa baada ya kwenda kutoa msaada pale wakati anafungua mlango ili watu watoke, Majaliwa alipigwa na nati hivi ya mlangoni. Baadaye Majaliwa akazimia. Baadhi ya wavuvi niseme au watu ambao wanaokoa pale walikwenda wakamsaidia Majaliwa na wakawasaidia baadhi ya wale. Serikali kwa nini haikuangalia kwa jicho la tatu wale watu ambao walijitoa pia wakamsaidia Majaliwa? Maana Majaliwa alizindukia akiwa hospitali. Wale watu serikali kwa nini haijawaangalia kwa jicho fulani? Wewe unashauri nini kupitia hilo?
Nilikuwa naishauri serikali ingewaangalia jicho la pili wale wavuvi wengine waliweza kumsaidia Majaliwa, kwa sababu na yeye pale amepoteza maisha, wale ndo waliweza kumwokoa na yeye na kumpeleka hospitali na mpaka sasa akapata matibabu, mpaka sasa yuko hai na serikali kama imemchukua moja kwa moja.
Yeah. Yeah.
Serikali ingewaangalia kwa jicho la pili wale wengine, wangewapa angalau chochote kile kidogo cha kuwatia moyo ili na wao waweze kujiona walifanya kazi ya muhimu na pia ya kitaifa ambayo waliweza kuwasaidia pia wale abiria, kwa sababu Majaliwa hakuwa peke yake katika ule uokoaji. Japo yeye ndo alikuwa kiini kikubwa cha uokoaji wa wale abiria, lakini pia nilikuwa na shauri hivyo serikali ingewaangalia pia na wao waweze kuwapa angalau kidogo cha kuweza kuwasaidia wale na kuwatia moyo waendelee kufanya kazi zile za uokoaji.
Oh yeah. Lakini kama tunavyojua vijana wengi wa Tanzania ilishai kutokea ajali ya Shalo Milionea, marehemu. Yeye alipata ajali ya gari pale wakati akielekea kwao. Baada ya hapo watu au vijana, baadhi ya watu ambao si waaminifu au si wenye tabia njema, wao walimvamia Shalobalo akapola mali ambazo alikuwa nazo, lakini Majaliwa hajafanya hivi. Ni nini zaidi ambayo kinaweza kuwafanya vijana waweze kuwa na tabia hiyo baada ya wafanye usamaria wema, wao wanakwenda moja kwa moja kuchukua mali, wanakwenda kumwibia yule marehemu ambaye amepata ajali. Wewe kama wewe unashauri nini kwa vijana wa sasa ambao wamekwenda sasa, ambao kwa sasa tunaishi na tunaona ajali zinatokea sehemu nyingi mbalimbali? Wewe kama wewe unashauri nini kuhusiana na tukio hilo au wema huu wa Majaliwa? Unawashauri nini vijana wafanye nini, waitendee nini serikali yao?
Na washauri vijana wenzangu wasiwe na tamaa za kupenda vitu, yaani kupenda mseleleko, kwa sababu vijana wengi sasa hivi hawajishughulishi na kazi, wao wanapenda wafanikiwe kupitia watu wengine.
Yeah.
Ajali kama zile furahia na za kwenda kuchukua mali za wale watu waliopata ajali. Kile kitendo ni kitendo kibaya sana cha kufanya vile, na pia na washauri wasiwe na tamaa, yani wawe na ule moyo wa huruma wa kusaidia pia na upendo kwa watu wote. Inapotokea ajali kama ile, waweze kuwaokoa wale watu waliokuwepo katika vyombo vile vya usafiri.
Oh yeah. Ushauri wako wakati huu sasa, ushauri wako unamshauri nini Majaliwa? Maana serikali imeshaweza kumzawadia shilingi milioni 1 na kazi ya moja kwa moja na kwenda kusomea uokoaji. Wewe kama wewe unamshauri nini Majaliwa hapo?
Namshauri Majaliwa moja kwa moja kupata ajira serikalini.
Yeah.
Namshauri sana tena sana aiangalie familia yake.
Sawa sawa.
Yeye, mama yake na wadogo zake. Aweze kuangalia yani na awe na ule moyo wa kuendelea kufanya kazi ya uokoaji, kwa sababu ile ni kazi ambayo pia ni ya huruma na upendo.
Yeah.
Asiache, aendelee pia kuwasaidia watu na asiache familia yake.
Okay, asante sana Nelia Gerald. Hii ni Master TZ Online TV. Leo tulikuwa tunazungumzia ishu ambayo imekwenda kuikumba nchi ya Tanzania au janga ambalo limekwenda kuikumba nchi ya Tanzania, ajali ya ndege ambayo ilikwenda kutokea huko kanda ya ziwa huko, na hii ni Master TZ Online TV, tuko live kupitia Master TZ Online TV. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kushare ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu vya Master TZ Online TV. Mimi ni Meshak Paul, Shak Paul, Shak Reni, Shak Yoneri, Mr. Me Confidence, Mr. Kujiamini, MLP. Asante sana, endelea kufurahia Master TZ Online TV. Asante sana Nelia.
Asante pia.
Okay.